Hii inaitwa hashtag usichukulie poa kutoka Wasafi Media. Mimi ni Zuku Dingo na leo niko na mdada huyu hapa ambaye sio kuchukulia poa kwa sababu anadai ya kwamba amepewa ujauzito na upepo, yani upepo ulimuingilia alafu ukampa ujauzito. Ni miongoni mwa taarifa ambazo polisi wa nchini Indonesia walidai pia wapo katika uchunguzi wa tukio la ajabu la mwanamke huyu hapa anaitwa Siti Zainah ambaye alikuwa na umri wa miaka 25, anayedai kuwa upepo mkali ulikuwa umempa ujauzito ambao alijifungua mtoto wa kike saa moja baadaye. Yani upepo ulimpa ujauzito na saa moja baadaye akajifungua mtoto wa kike na ujauzito huo haukuwa miezi 9. Mambo hayo bosi ya kuchukulia poa. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi ya Indonesia Februari 18, 2021 ni kwamba wanachunguza kisa cha kushangaza cha mwanamke wa miaka 25 ambaye alidai kwamba alijifungua mtoto saa moja baada ya upepo mkali kumpa ujauzito. Msichana huyo aliyetambuliwa kama Siti Zainah amekuwa gumzo sana nchini humo baada ya kudai alipachikwa ujauzito na upepo mkali Februari 10. Zaina aliongeza kuwa alijifungua mtoto wa kike saa moja tu baada ya uumbaji huo wa ajabu. Kulingana na vituo kadhaa vya habari vya Indonesia, msichana huyo wa miaka 25 alikuwa akipumzika nyumbani kwao huko Cianjur, West Java na mtoto wake wa kwanza, na ghafla alihisi upepo mkali ukiingia mwilini mwake. Dakika chache baadaye alijifungua. Ananukuliwa akisema, baada ya maombi ya zuhur nilikuwa nimelala kifudifudi na ghafla nilihisi upepo ukiingia tumboni kupitia sehemu yangu. Muda mfupi baadaye tumbo langu lilikuwa kubwa kiasi, kisha likashuka na kurudi katika hali ya kawaida, kisha likakua tena. Tumbo lake linadaiwa lilianza kukua takriban dakika 15 baada ya upepo huo wa ajabu, na alipoanza kusikia maumivu ndani ya tumbo lake aligundua kuna kitu hakikuwa sawa. Kwa hiyo alimwambia mumewe ampeleke kituo cha afya cha Kidauna. Madaktari huko walimwambia kuwa alikuwa na mtoto ndani ya tumbo lake na kwamba yuko tayari kutoka, yani tayari ujauzito uko tayari kutoka, yani mtoto yuko tayari yupo tayari kujifungua. Anasema nilishtuka kwamba tumbo langu linaweza kupata ujauzito mara moja tu, kwamba nilikuwa nikizaa mtoto. Maelezo ya Siti yalimshangaza kila mtu na habari ya ujauzito wake wa kimiujiza ilienea kama moto wa porini. Kwa hivyo alipofika nyumbani kulikuwa na umati wa watu uliokuwa ukimngojea kumuona yeye na binti yake mchanga. Polisi pia walimtembelea mwanamke huyo na kumuuliza maswali juu ya ujauzito huo. Hata hivyo, daktari wa kituo cha afya Emmanuel Sulemani anasema kitaalamu jambo hilo haliwezekani. Inawezekana mwanamke huyo aliongopa. Ndicho ambacho kipo hivyo, yani kwamba huenda huyu mwanamke aliongopa, lakini mwenyewe anadai kwamba ujauzito huu amepewa na upepo na ilikuwa ni dakika kadhaa tu mara baadaye hapo akajifungua. Mumewe alipotafutwa na kuelezwa kwamba je, mwanamke wako alikuwa na ujauzito, mumewe alisema hapana, hakuwahi kuwa na ujauzito wa mkewe, na alishangaa tumbo kuwa ghafla kubwa mara baada ya upepo huo. Hashtag usichukulie poa. Hii ni Wasafi Media.